Kuhusiana na maji, watu wamekuwa wakitumia maji kwenye kujiogesha, kusafisha nyota, wengine pia kwenye makanisa wanatumia kama maji. Maji yana siri gani hasa kwenye kusafisha na vitu kama hivyo?
Unajua maji ni imani kubwa sana. Ndio maana hata Mungu alimwambia nani, Elisha. Unajua maji yana uwezo mkubwa na watu wengi hawajui kwamba maji yana siri kubwa. Watu wengi wanachukulia maji kawaida. Ndio maana kuna watu wengi matatizo yao hayaishi na mambo yao hayaishi kupitia maji. Kuna mtu anaweza akawa anaongea, anataka anakula labda, ametenga maji, kwa sababu unapoongea maji ndo sehemu ya kunena kitu. Mtu labda anasema mimi waga hata hii pesa nayoitarajia na hii itapita tu, kwa sababu mimi pesa zangu hazikai, afu kanywa yale maji, ina maana bado unajifungia, kwa sababu maji yana kifungo, maji yana agano, na maji ni agano kubwa sana kwa mwanadamu. Kwa unaweza kukuta mtu anasumbuliwa hata kwenye ndoa yake, lakini malalamiko yake anasema maji yakawa ameandaa ya kunywa, ina maana bado anajifungia. Kwa watu wanaamini kwamba ushirikina, lakini maji yana maagano makubwa. Unaweza kukuta mtu ya okay, yani maji inatakiwa yanapokuwa mezani, labda unakula, ongelea mema kuhusu wewe ili unapohinywa iweze kukutakasa.
ukiyatumia vibaya, kwa maana hiyo
Lakini unapokunywa maji ambayo yako wazi, umeanena magumu yanayokutesa, ni mbaya sana. Mfano labda una vitu vinakusumbua, unadaiwa, unafanyeje? Unasema mbona mimi ni mtu wa madeni tu kila mara, yani madeni hayaniishi, alafu unakunywa maji yale, na maana bado unajifungia kitanzi ndani yako. Kwa sababu maji yanahitaji baraka kupita kwako, kwa sababu maji ni utukufu na maji ni uzima kwa mwanadamu. Kwa unapokunywa yale maji, unapoandaa, hata unapokula, jitahidi sana. Hata kama mtu ana maji ndani yake hayajafunikwa, asiwe ananena mabaya na wasiwe na kelele, yani hata mkiwa na ugomvi ndani ya nyumba kila siku, Hakikisha unafunika maji.
hakikisha umefunika maji. Hiyo nimeipenda, kama baba na mama mkiwa mnagombana ndani, maji yamefunika.
Yani mzazi wako, familia yako ilikuwa ni watu wa kugombana kila wakati. Wewe jitahidi sana kuangalia maji yale yamefunikwa ama hayajafunikwa. Funika. Kama unajua kwetu hapa dakika 2 ngumi isharushwa, funika yale maji.
Baadaye mkiyatumia akiwa na ugomvi.
Yani hata ufunge miezi mingapi, lakini kama maji yako wazi alafu watu wakayatumia, ni bado kitanzi kile kile kitakuwepo. Ndio maana watu wengi sana wanakuta mtu, yani mimi humu tunaenda sijaolewa, sizai nini, yani ananungunika. Unajua moyo wenye amani ni moyo wenye mafanikio. Moyo wote wenye maumivu huwa haiwezi kufanikiwa. Na mtu yoyote anayeishi na maumivu ndani yake ni ngumu sana yeye kufanikiwa. Mtu yoyote aliyeridhika ni lazima afanikiwe kama endapo atasimamia katika upambanaji wake wa kazi. Ndio maana wanakuambiaga mtu yoyote ambaye ameridhika na lolote, hata mwili wake unarudi, kwa sababu moyo umekataa maumivu.
Umeridhika.
Umeridhika. Moyo wako ukiwa na maumivu huwezi kufanikiwa. Moyo unapaswa kuwa na maumivu ya kupambania kilicho ambacho kitakupa maisha mbele yako. Ndio maana mimi wa maishani mwangu wanasemaga huwa nampenda mwanamke anayenipa changamoto. Mwanamke ambaye anipi changamoto siwezi kumpenda. Mwanamke ambaye ananitukana kwa kunikebei huwa napenda sana ili anipe maumivu makubwa ya kupambana kwa ajili ya kesho yangu. Lakini mwanamke ambaye ananisifia kwa kila chochote, hata kama anapitia magumu, huwa mimi waga simkubali sababu anipi changamoto.
Hakufanyi kufanikiwa.
Hakufanyi nifanikiwe.
Yule mwanamke ambaye anaomba hela kwa wanaume ni mwanamke bora kuliko ambaye haombi.
Sio kuomba hela, kuna changamoto mwanamke analeta dharau. Hii umenipa nini? Shilingi 5,000 itanisaidia. Hivi unaniona mimi wa 5,000? Hivi wewe unachukuliaje? Unanionaje? Hivi kwa hali yangu mimi nitakaa na wewe? Yani watu kama wale ambao
kwamba wewe unifai, wewe sio hadhi yangu.
Wewe sio hadhi yangu. Mimi sina malengo na fulani. Yani una mwanamke una date naye, lakini anawaambia marafiki zako wa karibu kwamba huyu mtu mimi nipo naye lakini sina malengo naye, sina future naye kwa sababu sio type yangu. Watu wa vile mimi ndo nawapenda, ili anipe changamoto ya mimi kufika sehemu.
Anitengeneze
Anitengeneze mimi kwa maumivu yale. Yoyote yule anayekusema kwa mabaya anakubariki kuliko mtu anayekusema kwa mazuri.
Tuishie hapo leo kwa sababu.